Hii milima tutaipanda yote. Hakuna mlima utakaotushinda maishani. Mungu atatuwezesha kuipanda yote. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Bwana u sehemu yangu, rafiki
Yangu wewe
katika safari yangu zatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe,
pamoja
pamoja
na siku kila saa
na wewe, pamoja
Baba
na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe,
Na yanikute mashaka sawa sawa na wewe,
pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe,
pamoja katika
safari yangu tatembea na wewe,
sema pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe,
Jehova pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe,
pamoja katika
safari yangu
tatembea sema tena
na wewe, pamoja
Bwana, wewe ndiye wa kuaminika Bwana, wewe ndiye wa kutegemewa Jehova, rafiki usiyebadilika, wewe ni wa ajabu Bwana,
na wewe, pamoja katika safari yangu tatembea na wewe,
wewe ni wa pekee. Pamoja siku na mchana Baba, Bwana wa majeshi,
pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu,
Bwana u sehemu yangu,
rafiki
yangu wewe,
Sentayalabo moja ye Baba yangu we, oh.
Pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
La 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 boseke yante yana pamoja katika safari ya tatembea na.
Amen. Thank you Lord. Ninapoingia katika fundisho la leo, ila kwanza kusema ya kwamba in the month of July ama katika mwezi wa saba, amen, tarajia mabadiliko makubwa kwa hizi siku zimebaki. Kabla mwezi huu haujaisha, kitu kipya kinaenda kuchukua nafasi katika maisha yako. Kama unaamini, shout amen. Thank you Lord Jesus. Kama hizo betri ziko sawa, unaweza ukanichajia hii mic na kuaga na shida zake. Na amen. Leo ninataka kuingia katika fundisho kuhusu maombi. Maombi na kazi ambayo inafanywa na maombi. Na ni ombi langu ya kwamba kila mtu, hata kama hauna Biblia, kwa maana tunasoma Biblia hapa, lakini ni ombi langu ya kwamba kila mtu kuwa na notebook na Bible pen. Andika hizi vitabu, zitakuja kukusaidia, kwa sababu hata wewe unaweza alikwa mahali na unaweza anzia hapa. Unaweza alikwa katika revival ama mahali popote, na unaweza fundisha hili fundisho. Pia hakuna kitu kizuri kama kujiwekea neno la Mungu ndani yako, ili wakati wowote ambao unaomba, unaomba kupitia neno la Mungu. Na pia unajua ya kwamba kuna watu wengi sana ambao waliomba na vile Mungu alivyofanya katika maisha yao, vile Mungu alivyofanya katika maisha yao kwa sababu ya maombi. Jambo la kwanza ninaweza nikasema ya kwamba maombi ni njia moja ya kutupeleka kwa Mungu wetu. Maombi ni njia ya kutupeleka kwa Mungu wetu. Na wakati ambao tunaenda kwa Mungu na tunafika mbele zake, tunaweza tukamjulisha yale mambo ambayo tunayahitaji, naye Mungu anaweza akayatenda hayo mambo ambayo tunahitaji. Na niseme ya kwamba sisi sio wa kwanza kuomba. Kuna wale ambao walitutangulia katika maombi na waliuona mkono wa Bwana katika maombi yale. Waliziona nguvu za Mungu katika maombi yale. Walitendewa walioyataka kupitia njia ya maombi. Na sisi kama tutaweka maisha yetu katika msingi wa kuamini na kuomba, ninaamini ya kwamba aliyoyatenda kwa wale anaweza akayatenda kwetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni lazima tuamue ya kwamba tutakuwa kizazi cha maombi. Tutakuwa watu ambao watajitoa kwa Mungu na kuwa watu ambao ni waombaji sana, ili tukaweze kuona mkono wa Bwana. Jambo la kwanza tunaweza tukaliangalia ni vile Yesu alivyosema katika kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 7. Nitayataja ama nitavitaja vitabu vingi hapa na tutaona watu tofauti walioyafanya mambo na waliomuona Mungu katika maombi yao. Neno linasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Tufikishe tu hapo. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo huyu Mungu ni Mungu ambaye ako na vyote ambavyo tunaweza vitaka katika haya maisha. Mungu ako na kile ambacho unaweza ukatamani katika maisha haya. Na kuna mambo yanaonekananga yakiwa mazito na magumu sana, ambayo hutaweza kuyapata kupitia bidii ya mikono yako. Kuna vitu vingine hutapata kupitia uwezo wa kazi yako. Vitu vingine itakubidi uombe na ili ukaweze kupewa zile vitu ambazo unazozihitaji. Praise the name of the Lord. Mfano mmoja ya maisha yangu, wakati ambao nilizaliwa, nilipata familia yangu ikiwa maskini sana, na wakiwa watu ambao wanaishi maisha ya chini. Mimi kulala njaa, tumelala njaa na familia yetu, tumekaa bila, yani hata kuvaa kwetu kulikuwa duni kabisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mara nyingi waliosaidia mama yangu walimsaidia na zile nguo ambazo zimechakaa, zile nguo ambazo zimeraruka za watoto wao. Hizo ndizo vitu ambazo waliona tunafaa kupewa, na hizo ndizo nguo ambazo walitupatia. Na katika maisha yetu watu wengi walitudharau sana kwa sababu ya vile tulikuwa maisha ya chini. Lakini kuna kitu kimoja, wakati nilielewa ombeni mtapewa, nikaanza kuiombea familia yangu na nikaanza kujiombea hata mimi nione kana kwamba Mungu ni wa ukweli, kama anaweza akanipatia kile ambacho ninaomba. Nikamwambia Mungu, ningetaka kuona haya maisha yamebadilika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikamwambia Mungu ningetaka kuvaa vizuri. Maana nilikuwa ninaenda kwanza, kuna wakati nilikuwa nakumbushwa na Mungu, nilienda kwa soko ya kwetu inaitwa Ndũnyũ Njerũ. Ndũnyũ Njerũ kule Kinangop. Nikanunua manguo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nikanunua manguo, nikanunua koti, nikanunua nini. Wapendwa, hata sikuwa najua my size. Jambo lingine lililonishangaza ni ya kwamba nilinunua blouse moja na nikanunua katruza kamoja ka wasichana. Praise the name of the Lord. Na sikujua, mimi nilikuwa ninaona tu urembo wake, nilikuwa naona tu iko smart. Nikaenda nikanunua na nikavaa Sunday. I remember kuna kakijana kamoja kaliniangalia kakaniuliza, Mûirûrî, hii nguo ni kupewa ama ni kununua? Kamwambia ni mimi nilinunua. Kaniuliza na kwani, kakacheka. Nikashindwa kwa nini kanacheka. Kaka, na kwa nini ulinunua nguo ya wasichana? Praise the name of the Lord. Ndio aliniambia tofauti ya blouse na shirt ni ya kwamba button hazikuangi pande moja. Na tofauti tena ya trouser ya mwanaume na mwanamke ni ya kwamba trouser zip, hii zip yake haikai pamoja. Ya wanaume inaangalia pande hii, ya wanawake inaangalia pande hii. Nikajiangalia. Haki hata mimi nilihaibika. Praise the name of the Lord. Nilihaibika kwa sababu katika kuona kwangu nilikuwa ninaona ya kwamba niko smart sana, lakini usmart wangu ulikuwa usmart ambao hauna mpangilio na hauko sawa. Ingawa ilikuwa blouse very smart, kalikuwa katrouser very smart, haikuwa sawa, maana ilikuwa ya wasichana. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Na kile kinafanya iwe hivyo ni kwa sababu ya vile tulilelewa na yale maisha tulikuwa nayo yalikuwa duni sana, yalikuwa maisha ya chini sana. Lakini kwa sababu Biblia inasema ombeni mtapewa, nikaanza maombi. Na nilipoingia kwenye dua na maombi, Mungu akanisaidia kuelewa kuna nguo za wasichana na kuna nguo za wanaume. Kitu kingine nikakuja kuelewa ya kwamba kuna size. Nilikuwa naulizwa size yako ni gani ya kiatu, sijui. Maana mama yetu alikuwa amezoea kutupima na karorigi. Amen. Usalimia mwenzako muulize wewe ulikulia maisha gani? Muulize wewe ulilelewaje? Praise the name of the Lord. Ili mama ajue viatu zetu.
Sisi alikuwa anatupima na karorigi, na anabeba karorigi ya kila mtu. Ama anabeba rorigi kubwa, anakupima, anakudeka. Mnajua kukudeka? Amen. Anapima mwingine, anakudeka. Sasa anabeba karorigi kamoja kakubwa. Praise the name of the Lord. Akienda kwa soko anapimiwa hiyo, anasema hiyo ni ya fulani, hiyo ni ya fulani, hiyo ni ya fulani. Hayo ndiyo yalikuwa maisha. But there is God in heaven. Praise the name of the Lord. My sister, my brother, there is God in heaven. Kama baba yako ameshindwa na kama mama yako alishindwa, Mungu wa mbinguni anaweza akatengeneza maisha yako. Kile baba na mama hawakukupatia, Ngai ũyũ wa igũrũ no akuhe. Mungu wa mbinguni anaweza akakupatia. Kile kwenu hakiko, Jehova anaweza akakupatia. Praise the name of the Lord. Oh, salimia mwenzako, mwambie maisha yatachange. Mwambie maisha yatabadilika. Mwambie lakini itakugharimu wewe kuomba. Praise the name of the Lord. Psalms 34 verse number 6. Psalms 34 verse number 6. Nataka kwanza tuangalie kitu inaitwa ya kwamba maombi hutajirisha. Praise the name of the Lord. Psalms 34 verse number 6. Zaburi 34 mstari wake wa 6. Tunaangalia kwanza maombi vile huanga yanabadilisha maisha ya mtu. Makao ni wewe tunagojea, taharakisha kidogo. Zaburi 34 verse number 6. Oh, niwekee hata hii, tuwekee hata hii, weka kuote. Unaweka hapa na unaweka kule tena. Amen. Nini inaendelea? Zaburi. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, uri mizigo yangu, sasa ni
Ulibeba huru, wastahili Bwana.
wastahili Bwana. Kwani mashini yenu imekwama? Nini inaendelea? Nimesema Zaburi 34 mstari wa 6. Zaburi 34 mstari wake wa 6. Na bado mko Mathayo. Nini unanionyesha? Makao sielewi nini unanionyesha. Wastahili Bwana, wastahili. Niletee Bible yangu hapo.
Bwana,
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulibeba
ulibeba mizigo yangu,
mizigo yangu, sasa ni huru, wastahili
Bwana.
Bible inasema hivi, maskini huyu aliita Bwana akasikia, akamuokoa na taabu zake zote. Salimia mwenzako, mwambie hii ni maandiko.
Alafu muulize ni tajiri ama wewe, anakuambiaje? Kuna area ambayo yeye ni, praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba huyu ni Daudi anayeongea haya maneno, na anasema ya kwamba maskini, na ni maskini gani huyu? Maskini huyu, praise the name of the Lord. Anasema ya kwamba aliita Bwana akasikia. Kwa hivyo maskini akiita Mungu anaweza akasikia. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, akamuokoa na tabu zake zote. My friend, kwa nini usiitane mchana wa leo? Kwa nini usimwamini Mungu huyu ambaye ameinua wengine na akawabariki, wanakula minofu? Praise the name of the Lord. Amen. Hebu salimia mwenzako, mwambie kuku sio kuku tu. Praise the name of the Lord. Mnajua kuna kuku zingine zinapikangwa sijui na unga sijui na nini, zinaitwa nini eh? Ate? Ah, niongeresheni wapendwa. Eh? AFC, CFC. Hebu ambia mwenzako na muulize ushawahi kula hiyo? Praise the name of the Lord. Siku moja nilipelekwa mahali na mtu na akaninunulia hiyo kuku ambayo inaitwa hivyo unasema mimi. Amen. Wakati ambao hiyo kuku ililetwa, niliikula nikauliza, kwani kuku sio kuku? Praise the name of the Lord. Yaani nataka kusema nini? Kuna maisha mazuri, kuna maisha matamu, kuna maisha ambayo yametulia, na haya maisha yanapeanwa na Jehova. Praise the name of the Lord. Na yanapeanwa kwa mtu yeyote yule ambaye atakayemwelekea Mungu na kumuita. Yaani uangalie area ya maisha yako na ujione ya kwamba mimi ni maskini area hii, mimi nina upungufu area hii. Na Bible inasema ya kwamba maskini huyu, praise the name of the Lord, aliita Mungu na Mungu, praise the name of the Lord, Bwana akasikia akamuokoa na tabu zake zote. Kwa hivyo hizi tabu zote ambazo zinakusumbua, Mungu anaweza kukuokoa nazo zote, tabu zote. Sio ya kwamba atakuokoa area hii aache area hii, ni area zote ambazo ziko na tabu. Praise the name of the Lord. Salimia mtu mwambie maisha yanaweza yakabadilika. Mwambie unahitaji tu imani na maombi. Mwambie tena, mwambie tena tumalizie. Mwambie imani na maombi itabadilisha maisha yako. Praise the name of the Lord. Wakati ambao tunaingia mbele za Bwana na udhaifu wetu na unyonge wetu na upungufu wetu na kumuita Bwana na kuamini, atayabadilisha maisha yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Juzi, hata si juzi, ni hata jana pia, kule ambako mamangu alikuwa naenda wakati ambao tumesukumwa sana na maisha na tumesumbuka sana, wanaenda wanampatia mahindi, wanampatia nini na nini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Familia ya mamangu imebarikiwa sana, wameinuliwa sana. Lakini juzi one of my cousin akaniambia, anakaa New York, akaniambia kwamba cousin, wakati ulikuwa na ufunguzi wa nyumba sikuweza kuja, lakini sasa niko Nairobi, niko area, naweza nikaja. Bwana asifiwe. Amen. Akaja, yeye ni padre, ni father, naitwa Father Richard. Anafanya kazi huko New York. Wakati alikuja tukaenda, Bwana atukuzwe. Amen. Kamwambia akija uvae nguo zako zile unavaa za ukuhani, ubebe mafuta, ubebe maji, uende ukabariki hiyo nyumba ya your cousin. Wakati ambao alifika nyumbani, praise the name of the Lord, aliuona ukuu wa Bwana akaniambia, cousin, siendi mahali, mi nalala huku leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi katika maisha yangu sina rekodi ya father kulala kwa mtu wa kawaida. We una hiyo record? Father, padre. Eusalimia mwenzako mwambie father mufea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sasa usiku tukaamuka maombi. Yeye aliamuka na rosary zake. Na sisi tukaamuka. Amen. Kila mtu akaenda area yake kuitana. Oh my God, ninashangazwa na Mungu. Wapendwa, there is God in heaven. Situmuite wapendwa. Si umwambie Jehova, badilisha maisha yangu. Si umwambie Bwana nitendee. Amen. Bible inasema huyu maskini aliita Mungu. Kweli kabisa tulikuwa very down. Weka bass kwa hii mic yangu tafadhali. Praise the name of the Lord. Tulikuwa chini sana kama familia. Tulikuwa watu ambao wanaonekana kama hawatatokea, maana wenye kutushika mkono njiani walituachilia. Bwana atukuzwe. Hebu nikwambie, mamangu walipokosana na baba alienda kwa auntie. Auntie yangu ambayo ni shosho yake Kiarie hapa. Wakati alienda, auntie siku moja alimwambia, my sister, hautakaa hapa tena, nimekutafutia mahali utakaa. Bwana asifiwe. Mamangu akatoka aonyeshwe mahali ametafutiwa. Hey my God. Kule mama alipelekwa ni kwa mzee mwingine, mzee. Alitafutiwa na tata. Amen. Na akaambiwa kutoka leo hii ndio boma yako, huyu ndiye mzee wako, na hili shamba ako nalo unaweza ukalimia watoto. Praise the name of the Lord. Sasa na sisi tukaambiwa ya kwamba kutoka leo huyu ndiye baba yenu. Mwathani agocwo. Tulikuwa tunajaribu kumuita fa, hiyo ingine inakataa kutoka. Halo? Alikuwa mzee mnene, alikuwa mzee na alikuwa kazi yake maalum. Bwana atukuzwe. Are mutegi wa huko baba witũ wa kerĩ. Alikuwa anajulikana kwa kutega hizo huvuko. Baba yangu wa pili, mimi nina mababa wa. Hii unanichekelea, hebu uliza mwenzako, wewe unajua wangapi baba zako? Praise the name of the Lord. Mimi najua watatu. Babangu aliyetuzaa, baba wa mbinguni na baba tuliyetafutiwa na auntie. Praise the name of the Lord. Huyu baba yetu watatu tulijaribu kumuita baba tukashindwa, maana tulikuwa vijana wakubwa, ikabidi afukuze mama yetu. Na akifukuza mama, mama tayari alikuwa na mimba ya msichana wetu yule mdogo. Tukahama tena, tukaenda kukomboa nyumba huko Kiambu, na hapo kunaitwa sijui, ukipita Ikino na hapo chini, tukakomboa nyumba na hapo tukaanza kukaa hapo. Tukaanza kuchuna kahawa. Tulienda kahawa na mama, tukachuna kahawa jioni, tukaja usiku wa saa 6. Nilisikia mama ametuambia, tokeni vihe nyinyi. Na hasira kubwa, kashindwa na tulilala vizuri, hatuna shida na mama, nini baya. Kumbe mama ameshikwa na uchungu wa kupata mtoto usiku.
Na ihĩĩ ci nyũmba, ihĩĩ icio ithano na karumu nĩ kamwe. Wapendwa, tumepitia. Wakati unaona nikikwambia maskini huyu aliita Mungu, na wewe ita Mungu, atachange maisha yako. Ita Mungu, atabadilisha maisha ya jamii yako. Sema Jesus. Shout Jesus. Praise the name of the Lord. Amen. Leo hii Mungu ametusaidia, Mungu ametujengea. Juzi wale wambao walienda mliona nimejengea Mama Esther tukiwa na Mungu nyumba ya 6 bedroom. Amen. Juu kwote ni flat roof. Tunaotea jua huko juu. Uye urauga atia we? Ati unapanda stairs. Mtu ambaye amelelewa karumu kamoja kambao na mabati. Amen. Guy, susalimie mwenzako mwambie omba. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa. Dada yangu omba, ndugu omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa. Ukiwa na shida omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa. Ndugu yangu omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa. Na wewe mama omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nakwambia leo omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ambia mwenzako omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kaka yangu omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Maombi hutajirisha. Praise the name of the Lord. Maombi huinua. Unaweza kuwa hauna qualification za kutajirika, labda hauna certificate, hauna makaratasi, hauna nini, ama uko nazo lakini upati njia. Unajua kuna watu wamesoma lakini hawana njia. Praise the name of the Lord. But kuna njia moja ambayo mjinga na mtu mwelevu anaweza wakapitia na wote wakachomoka na kitu. Ni muraigua? Kuna njia moja ambayo aliyesoma na ambaye hakusoma wanaweza wakaipitia na wote wakachomoka something. Inaitwa njia ya maombi. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nikajitoa katika maombi. After kujitoa katika maombi, Mungu akaanza kubariki familia yangu. Ndugu yangu akasema lazima tumjengee mama. Saa hiyo Mungu ametusaidia, tumenunua shamba kupitia kulima. Praise the name of the Lord. Sio baba aliyetununulia, huyu wa pili. Baba wa kwanza alitufukuza, hakutupatia kitu, lakini alipatia mama mtoto. Praise the name of the Lord. Mami nowe waumire na faida kuu. Oh my God. Usalimia mwenzako mwambie my God. Praise the name of the Lord. But licha ya kuwa hao mababa hawakuweza kutusaidia, Jehova alisimama kwa ajili ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Baada ya kununua hilo shamba, tukajengea mama nyumba nzuri, nyumba nzuri. Nyumba ya mamangu ni nzuri, nyumba ya mawe. Praise the name of the Lord.
Amen. Ina bedroom mpaka za wageni. Mama ambaye ametulelea kanyumba karumu kamoja, ana kitchen mpaka iko na sumuni. Ni sumuni ama ni simuni ama ni chimuni? Hebu uliza mwenzako, mnaitangaje kwenu? Praise the name of the Lord. Aki, there is God in heaven. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Wapendwa, kitabu cha Matthew 10 and verse 27. Matthew 10:27. Mathayo 10. Ni Matthew, Mark, sorry, Mark 10:27. Mark 10:27. Mark 10:27. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri.
Jibu kwa wazi.
Wana baraka,
Wale waombao
baraka, baraka wale
waombao,
baraka
baraka wale
waombao, na Yesu mwenyewe alisema ubarikiwa, ubarikiwa wale wao, ubarikiwa
wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema.
Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene. Wenda, wenda maũndũ mega, ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai
mwene hinya.
Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru, mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru, mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Yesu akawaangalia, maana yale mambo alikuwa naongea, alikuwa naona hawa watu hawaamini. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawakazia macho. Unajua kukaza macho ni kufanya nini? Amen. Kama unaelewa Kiswahili, hebu kazia mwenzako macho.
Si ucheke, nimesema ukaze. Bwana apewe sifa. Yaani Yesu alikuwa tu anaongea na wao. Magi, mtu hawezi akaona ukiwa na nini. Toa ukazie huyo macho. Ya. Ah, Magi anaitoa vizuri. Hebu pigie makofi. Praise the name of the Lord. Yaani kukaza macho, Yesu alikuwa tu anaongea hivi alafu akawaambia, "We! Amen. Nawaambia kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana." Praise the name of the Lord. Hebu kazia mtu macho, mwambie wewe unaweza kuwa na V8. Ai, hiyo si kukaza macho. Amen. Ama tufanye ile kiondo. Bwana asifiwe. Nani hata vizuri aende na 1000? Hebu kazia mtu macho, mwambie hivyo, uchukue hii. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yanawezekana, yanawezekana. Sema yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yanawezekana. Mike yangu. Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yes. Hiyo base iko juu sana, wacha ichanganyikane na tutor na kila kitu itakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Wewe ni mzazi uko hapa na hauna cha kupatia watoto ukitoka hapa. Si uchomoke nikupatie hii pesa. Wewe ni mzazi. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yanawezekana, yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akasema ya kwamba kwa mwanadamu inaweza ikawa ngumu sana, lakini si kwa baba yangu. I know my father. Praise the name of the Lord. I know my daddy. Najua anaweza mambo yote. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akamwambia kwamba ondoeni macho kwa watu, wekeni macho yenu kwa Baba, maana kwake mambo yote yanawezekana. Praise the name of the Lord. Wapendwa, kama tungetaka kufurahia haya maisha, inawezekana ni kumwendea tu Mungu na kukaa vizuri na yeye. Praise the name of the Lord. Bible inasema katika kitabu cha John 15 and verse number 7. John 15:7. John 15:7. Andika hiyo John 15:7. Inasema ya kwamba nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Lolote. Praise the name of the Lord. Wapendwa, haya maisha sio mazito na sio magumu. Kila unafanya siku ya leo, kesho Mungu anaweza akafanya jambo jipya. Kama utamwamini Mungu na utaomba na ukubali neno la Mungu likae ndani yako, sio maneno ya watu.
Maana watu wamejaza maneno ya watu ndani yao mpaka neno la Mungu limekosa nafasi. Wamekosa kuona ukuu na uwezo wa Bwana. Wanaona vile watu wanaongea na matatizo na shida na whatever. But wacha macho yako yamuone Mungu. Mungu anasema ya kwamba ukikaa ndani yake, ninyi mkikaa ndani yangu, tukae tu ndani ya Yesu, sio nje, ndani. Na anasema ya kwamba na maneno yangu sio maneno ya wanadamu, sio maneno ya your shosho, sio maneno ya your tata, sio maneno ya wazazi wako, ni maneno ya Mungu yakae ndani yako. Yakikaa ndani yako, anakuambia omba lolote. Praise the name of the Lord. Hebu ongea na mwenzako, ongea na yeye na lugha ya kwako, mwambie aombe lolote analolitaka atapewa. Hebu muelezee vizuri na lugha yako. Huh? Praise the name of the Lord. Ongea na yeye sasa na Kiswahili. Haya, Kisungu. Woi, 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 tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa wale watakaa ndani ya Mungu na maneno ya Mungu yakae ndani yao, chochote tutakachotaka tutapewa. Amen. Kama mimi nimeomba vitu vingi sana, kama mtaendelea bado kuwa hapa, mtaviona nimeitisha. Nimeitisha kigari cheusi kinono. No makari maria metei. Amen. Nimeitisha Mungu kimoja chenye maringo. Gikari gitei kinaondokewa mpaka kwa barabara. Na mimi najua naweza shindwa kununua, lakini Baba anaweza nipatia. Praise the name of the Lord. Nilipojua Baba anaweza kunipatia, siangaliangi uwezo wangu, siangaliangi income yangu, naangaliaga neno la Bwana, nikae tu ndani yake, akae ndani yangu, niitishe V8. Praise the name of the Lord. Kabla sijafika kwenye uzima wa milele, hizi magari nitaziendesha, hizo manyumba mazuri nitakaa. Bwana atukuzwe. Nitakuwa milionea Bwana. Mimi I'll be a millionaire. Salimia mwenzako mwambie wewe sijui utakuwa nani, lakini mimi si umuelezee wewe utakuwa nani. Jipe jina, jipe jina. Jipe jina, jipe jina.
Naitwa Mbarikiwa.
Mambo, mambo yabadilika. Mambo,
Mambo yabadilika.
Naona mambo yakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Naona mambo yakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Okay, for with God all things are possible. My brother, my sister, inawezekana utoke hiyo level upo. Unahitajika tu ukae vizuri Mungu alafu umuite. Atakupa. Maskini huyu walimuita Mungu naye akasikia. Mungu atasikia maombi yako. Kaa vizuri na Mungu. Amen. First Chronicles chapter number 4. First Chronicles 4. Ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ĩ ngoro yakwa Jehova ndũkanariganĩrwo. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9. Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9. Ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua
itiraigana ĩ
gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova Rigane ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ ngũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanarigane. Amen. Huyu ni mtu aliyekuwa na matatizo kama sisi, kuwa na shida kama sisi, lakini kuna kitu alifanya ikabidi iandikwe ndio tusome tujifunze na yeye. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Unajua unaweza ukaheshimiwa na watu wenu lakini huna kakitu. Praise the name of the Lord. Wanakuheshimu, wanakupenda, lakini mikono haina kitu, mifuko haina kitu. Biblia inasema ya kwamba na mamae akamuita Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Jabesi akaishi maisha mazito sana, maisha magumu sana, lakini nafikiri siku moja pasta wa kwao ama bishop wao akawahubiria kama vile ninakuhubiria. Bible inasema verse number 10, huyo Yabesi akamligana Mungu ama akamuomba Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu na mkono wako ukawa pamoja nami, nawe ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Praise the name of the Lord. Ya mwisho inasema vile namna gani? Tusome na wewe. Naye Mungu hayo. Praise the name of the Lord. Mungu atakujalia yale utakayoyaomba. Praise the name of the Lord. Wapendwa, maombi hubadilisha maisha. Maombi huletea mtu kile unahitaji. Maombi hukufanya kuwa mtu usiye wa kawaida. Maombi hukutenganisha na wale wengine. Praise the name of the Lord. Wacha tuwe waombaji. Wacha tuwe watu ambao watajitoa kwa Mungu. Na hii ndio sababu wakati utajua ile vile maombi yanafanya kazi, utatenga na Mungu na maombi. Praise the name of the Lord. There is time niliwapatia ushuhuda wa pasta wetu Magi, na nikawaambia kule alikuwa anasema ya kwamba amepitia, maana sio siri. Amen. Anasema alikuwa amesukumwa na madeni kiasi ya kwamba watu wakija kuitisha deni zao, alikuwa anafunga nyumba na ndani na kifuri na ako ndani. Huyu mnaona hapa ni muranyita, yeah? Wakikuyu gukanyira, mnajua gukanyira? Anakanyira kifuri, ndio mtu akija aguse asikie kwamba huyu mtu hayu, lakini ako ndani. Ni vile amesukumwa na madeni na mambo yamekuwa magumu. Huyu mnaona hapa. Amen. Huyu akaamua wenda maundu mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene. Pasta wetu Mbagi akachukua safari akaenda Katoroni, kwenye mlima Katoroni. Akaenda akamwambia Mungu, kama vile uishivyo, niondolee hii aibu ya madeni. Praise the name of the Lord. Fanya kitu katika maisha yangu. Na akaambia Bwana, nimechoka na maisha haya, maisha bila freedom, maisha bila amani, maisha ya huzuni. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonire, wakwa rĩrĩa waiguagwo, waiguĩkaga tarĩ inegene, Nĩguo ngĩanjũragire. Arira. Lelelelelele. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamatua mũtari wa nyingĩ. Ndiarĩ njũĩ no ũndeithie Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithie. Praise the name of the Lord. Pastor wetu Magi anasema ya kwamba akaenda kwa mlima akamuita Mungu mwenye kulipia watu madeni. Praise the name of the Lord. Na alikuwa na deni ya 300,000 na kitu miaka hiyo ya zamani. 600. Hey, 600,000 miaka hiyo ya zamani ilikuwa imemsumbua, imemkosesha amani. Akaenda kwa mlima. Wenda maũndũ mega
Matake maigũrũ
kũu nĩkuo maũndũ mega
monekaga.
Ndugu, omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa. Ambia mwenzako omba, na wewe omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa. Omba sana, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Githĩ we Ngai nĩwĩiguaga, githĩ we Ngai nĩwonaga, rĩrĩa tũragwĩta twĩ hatĩka-inĩ Ngai, githĩ we Ngai nĩwonaga. Ah, hey. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako omba, mambo yatabadilika. Mwambie usichoke na maombi. Mwambie omba vitu vizuri na vyema vitakavyomheshimisha Bwana. Ampe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo anasema akiwa kwenye mlima akatenda muujiza. Amen. Praise the name of the Lord. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ, tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma, kahinda tũtigire. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ,
Tukarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma, kahinda tũtigire.
Mũthenya ũcio Ngai nĩatũmire mũndũ agĩũka gwitũ mũciĩ, akiuga nĩ Ngai ũmwĩrĩte twĩna thĩna na okĩte atũteithie. Twatindagĩra mũthenya
tũtarĩte
irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ, tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma, kahinda tũtigire. Praise the name of the Lord. Pastor Magi anasema ya kwamba na umwende kwa YouTube muangalie hiyo story yake kwa YouTube, mtaiona hiyo yote.
Wakati ambao aliomba Mungu, Mungu alimtumia mtu malaika ambaye anaitwa John Muthiora. Praise the name of the Lord. Angel aliyekuwa hapa duniani na hakuwa anajua kuna malaika duniani. Amen. Ngai agĩtũma mũraika ũyũ na John tondũ nĩwekire wega, leo nitakununulia soda. Wacha nimpatie 1000 akunywe soda kwa sababu ya vile alitumika. Pigieni makofi mazuri. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ, tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa wakati Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu Magi, wakapatana na John, naye Mungu akawa amembariki John, aliclear hiyo deni yote na akamwambia from today, ashangwe na vigelegele, kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩnginyĩre, na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama
Rĩtiahĩtagia njĩra.
Hĩndĩ ĩmwe Elija ehithire ngurunga-inĩ nĩ kũnyũrũrio nĩ Jezebeli ĩtekũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo maũru imũrehere nyama. Kĩrathimo, kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩnginyĩre, na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Wapendwa, maombi, maombi. Oh my God. Ambia mwenzako maombi Bwana. Hey, hebu mwambie na Kiingereza. Hebu mwambie tena. Hey, Bwana atukuzwe. Wapendwa, maombi yakafanya pasta wetu alipiwe 600,000. Maombi. Hebu uliza mwenzako, deni yako ni ngapi wewe? Mwambie maombi. Prayers. Mwambie na kikwenu. Mwambie tena. Mahoya nĩmo hinya wa mũgendi. Mahoya nĩmo ndawa ya mathĩna. Nĩtũhoe na Jehova nĩegũtũigua. Twahoya maũndũ nĩmegũcenjia. Mahoya, mahoya nĩmo hinya wa mũgendi. Mahoya nĩmo ndawa ya mathĩna. Nĩtũhoe na Jehova nĩegũtũigua. Twahoya maũndũ nĩmegũcenjia. Mahoya, mahoya nĩmo hinya wa mũgendi. Mahoya nĩmo ndawa ya mathĩna. Nĩtũhoe Igua twahoya maũndũ nĩmegũcenjia. Praise the name of the Lord. Huo wimbo uliimbwa wakati mmoja 207. Sijui kama Makao anaweza kuupata akuonyeshe yule mwimbaji aliimba huo wimbo. Hebu tuimbe tena. Mahoya
Nĩmo hinya wa mũgendi, mahoya nĩmo ndawa ya mathĩna,
nĩtũhoe na Jehova nĩegũtũigua. Twahoya maũndũ nĩmegũcenjia. Amen, amen, amen. Najua tu ataendelea na kutafuta, lakini neno la leo ni hii: ukiomba mambo yatabadilika. Praise the name of the Lord. Amini Mungu, achana na watu, tegemea magoti yako. Praise the name of the Lord. Hapa kwenye magoti yako kuna chochote ambacho unachohitaji. Magoti yako na mikono yako kuinua juu, na ile maombi mengine ya Elisha kuomba ukitembea rima shandorororobozai. Baba, ninatangaza sitaishi haya maisha tena. Maisha yangu nayabadilisha Jehova, maisha yangu, my friend, lazima maisha yako yachange. Praise the name of the Lord. Piga magoti, omba, lilia, Mungu atakusikia. Inua mikono, lala chini, simama, tembea, mambo yatakuwa mazuri. All kind of prayer na all kind of style of prayer, utamuona Mungu. Mahoya nĩmo hinya wa mũgendi, mahoya nĩmo ndawa ya mathĩna, nĩtũĩ na Jehova egũtũigua twao.
Oya.
Ngai, Ngai wa Isiraeli.
Nĩmegũcenjia.
Hebu rudisha kidogo watu waone Wanyoike vile alijoin hii kanisa akiwa. Iachilie kidogo iimbe. Wacha ianze Makau. Wacha ianze. Sijui kana kwamba mnajua huyu mtu. Kwani haina forum? Jesus. Tarai kuria ndutite mundu. Ndiye huyo sasa kijana, huyo ako katikati mwenyewe. Sijui kunaendaje kule juu leo. Makau, leo huko juu kuna tatizo. Hata sio hii. Sio hii. Nasema mahoya, mahoya. Mahoya, wimbo ya mahoya. Mahoya nĩmo hinya wa mũgendi.
Mahoya Nĩmo ndawa ya mathĩna.
George, ukimbie pale. Nĩtũĩ na Jehova nĩegũtũigua. Twahoya maũndũ nĩmegũcenjia. Niĩ nĩngenaga mũno kuma ndamenya no kuma ndanjia kũhoya Jehova nĩanjenjetie mahoya makwa makinya Mũtũrĩre ũgĩcenjia, nawe hoya na Jehova nĩegũkũigua. Tuge mahoya nĩmo hinya wa mũgendi, mahoya nĩmo ndawa ya mathĩna, nĩtũhoe na Jehova nĩegũtũigua. Twahoya maũndũ nĩmegũcenjia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati ambao wanatafuta huo wimbo, Jabez akasikia neno kama vile ambavyo unasikia, na nimekupa mfano na Jabez ambaye ako duniani siku ya leo. Huyu Jabez tumesoma kwa maandiko, Bible inasema alienda kwa Mungu akamwambia Mungu, si tu unibariki, si upanue mipaka ya hema yangu. Praise the name of the Lord. Akamwambia Mungu, na uniondolee mabaya yote na ukubali mkono wako uwe juu yangu. Bible inasema Mungu akakubali maombi ya Jabez. Praise the name of the Lord. My friend, elezea mambo yako mbele za Mungu. Elezea mahitaji yako mbele za Mungu na Mungu atatenda. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kwa mlima, tumeenda, tunafika siku ya kufungua, hatuna hata cha kufungua. Amen. Inabidi muendelee na maombi maana hamuna kitu cha kufungua, lakini there is God. Yule tulikuwa tunaita wakati huo, imagine amefika. Ndatũraga ndĩmwĩraga,
Jehova nĩaroka andute rũkũngũ-inĩ rũrũ andware riri-inĩ ũngĩ,
mathekaga mũkorania,
akagerera
na gakinya rĩ tondũ hana toyũ gakua rũciũ.
ihinda rĩrĩ nĩrĩkinyu
Mwĩrorerei nĩũkĩte kahe kĩrĩgĩrĩro gũtũra rũciũ, nĩwe ũyũ rĩu nĩ mũkinyu.
okĩte akahe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Mwĩrorerei okĩte akahe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rũciũ.
Okay, andika hizi vitabu, andika hizi vitabu uende ukajisomee. Andika hizi vitabu uende ukajisomee. Marko 14 ama Mark 14 verse number 38. Yesu akaongea juu ya kukesha na kuomba ili tusianguke kwenye majaribu. Ukitaka kushinda majaribu, ukitaka kuyazuilia majaribu kabla hayajafika kwako, ni vizuri uwe mtu wa maombi. Maana mtu yeyote ambaye huomba huzuilia majaribu, hujizuilia kuanguka katika majaribu. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba uombe, ukeshe na kuomba ili usiingie katika majaribu. Watu wale ambao hawaombi, majaribu ni mengi sana. Lakini wale wanaomba, hata kama majaribu yatakuja, watayashinda kupitia maombi. Praise the name of the Lord. Haya, hiyo ingine najua tulisema ni Zaburi 34 verse number 6 inasema huyu maskini alimuita Mungu. Haya, Matendo ya Mitume 3 mstari wake, kuanzia mstari wake wa kwanza kwenda hivyo, maombi huleta uponyaji, maombi hutenda miujiza. Ukienda usome katika Matendo ya Mitume utaona vile maombi ya Petro na John yaliweza kumponya yule kiwete aliyekaa kwenye mlango wa hekalu. Aliponywa na maombi ya Petro na John. Kwa hivyo maombi huleta uponyaji. Esther 7 kuanzia verse number 3 to 4 na kuendelea hivyo. Esther 7 kuanzia verse number 3 inaongea kuhusu maombi huzuilia mabaya yaliyokuwa yamepangwa. Maombi huzuilia mabaya yanayopangwa na maadui wako. Hapa Wayahudi walikuwa wamepangiwa wauliwe wote, wakatakatwe wote, malizwe, lakini Esther akaomba wakiwa na Mordekai. Na wakati waliingia katika prayers, wakati waliingia katika maombi, kifo kikazuiliwa. Kifo kikazuiliwa. Kwa hivyo Esther inatufundisha ya kwamba maombi yanaweza yakasimamisha kifo.
Maombi yanaweza yakazuilia vifo katika familia yako, katika maisha yako. My friend, kuwa muombaji. Amen. Kama ungetaka kuondoa kaburi kwenu, kuwa muombaji. Tusikie huo wimbo kidogo. Lorai kuria Ngai andutite. Huko ndiko Mungu amenitoa. My God. Okay, simamisha. Simamisha huo wimbo. Praise the name of the Lord. Nataka niwaulize wapendwa, mkiangalia huyu mtu ambaye anasema tuombe na mumwangalie leo, maombi imejibiwa ama hajajibiwa? Tukioe nawe, ambia mwenzako omba na wewe. Praise the name of the Lord. Angalia vile tulikuwa tunakaa. Hebu iachilie haki. Huyu ni pastor wenu. Akiriwi huyu. Mahoya moinya wa mugendi, mahoya ni dawa ya mathina. Amen. Simamishia hapo. Simamishia hapo. Hata wa Dorothy alikuwaga dansa wangu wakati huo. Oh my God. Praise the name of the Lord. Hey. Tumetoka far. Ambia mwenzako maombi hutoa mtu far. Praise the name of the Lord. Mimi siku ya leo ni ombi langu ya kwamba tuwe waombaji serious. Usichukulie maombi kama ni kitu cha mzaha. Amen. Wacha tuingie katika maombi, tuogelee, tumwambie God, tunajua unatenda, tunajua ushatenda. Praise the name of the Lord. Kuna mtu ambaye aliwatch hizi nyimbo zangu, ziko kwa YouTube. Ukienda kwa YouTube search Bishop Francis Mûirûrî songs, utazipata hizo nyimbo zote huko. Kuna mtu aliangalia hizi nyimbo akiwa ng'ambo, akaniambia, Bishop, unajua hapa ulikuwa unatabiri kile kimetendeka leo. Bwana atukuzwe. Akaniambia kwamba haha mawacũnĩtwo nĩ ini mũndũ wa Ngai. Ati nilikuwa nimeshonwa na inis. Unajua kushonwa na inis? Praise the name of the Lord. Yaani ukiangalia wakati huu hata nikiimba, wapendwa, nilikuwa naenda kuibia kwa mtu. Kuna mama fulani alikuwa amenipatia gari yake, lakini nilikuwa napenda sana kuchukuliwa na gari, lakini huyo mama aliniambia hapana, gari yangu jaribu. Na nilimshirika, maana alipata gari mbele yangu. Hebu angalia kama unaweza pata huo wimbo unaitwa Gideon. Gideoni. Ha?
Gideoni kidogo tu. Amen. Iko ataipata Makau. Gideoni by Bishop Francis Mûirûrî. Kidogo tu halafu tumalize, kwa karibu kumaliza. Nikiwa shamba boy, huko ndiko nilikuwa nafanya kazi. Hawa wote ni wamama sasa. Yeah. Steve mwenyewe ndiye huyo. Amen. Wacha isimamie hapo. Wacha isimamie hapo. Praise the name of the Lord. My friend, mimi najua maombi inafanya kazi. Hiyo ndio gari yangu ya kwanza. Amen. Wakati huyo mama aliniambia nisichukue mpaka gari yake, tukiimba wimbo forum hiyo ingine, forum 4. Hii ni forum 5 ya nyimbo zangu. Amen. Ukiangalia utaona ya kwamba ile ya kwanza, amen, namuita Jehova ikiwa nimetulia. Hii ni angalau Mungu amekuja kuja. Si mmeona hata vile tumevaa na Steve? Amen. Ukiangalia ile ya kwanza, mtu hata dancers, kila mtu alikuwa anakuja na nguo yake. Unaimba na kwanza ya kwanza inaitwa wa Magegania. Sijui kama Makau unaweza iona. Volume 1. Hebu niwaonyeshe vile maombi yanafanya kazi. Si bado tunahubiri? Ambia mwenzako bado tuko kwa Injili. Praise the name of the Lord. Kuna wimbo inaitwa Wa Magegania. We wa Magegania Makau. We wa Magegania. Hii bado ni volume 5. Oh, ndio hii. Muangalie mpaka kuvaa. Hii ndio volume 1 yangu. Cheki pasta wenu Mchungaji Francis. Hii ilikuwa ya anniversary. Suti ya anniversary wa. There is God in heaven. Huyo ni my brother Kibe. Oh my God. Hebu isimamishie hapo. Rudisha kwa hiyo picha ingine. Oh, ni hii. Rudisha kwa hiyo ingine. Ni kama inaonekana ikiwa na mbili hii. Hapo, hapo, hapo. Simamisha hapo sasa. Ya. Sasa hii niliambia Mungu juzi. Mungu, ninaomba uniwekee hii picha. Na watu wote nitashikwa maringo. Niletee haka picha uniambie nitakurudisha hapa. Praise the name of the Lord. Wapendwa, Tumetoka mbali. Ukisikia ninakwambia uombe, mimi najua faida ya maombi. Saa hii nikiimba ama wakati huu nikiimba, ndio nilikuwa naambiwa na watu nisichukue picha gari zao. Halo? Na sikuchukua, nilikubali. Lakini nikiimba 4 in 5 nilikuwa na gari yangu. There is God in heaven. Wale wanaokudharau leo wagoje kesho vile Mungu atakavyofanya. Maana katikati ya madharau yao, please, ninaomba uweke maombi. Bwana apewe sifa. Baada ya kuweka maombi, Mungu alibadilisha maisha yangu na maisha ya wale wote ambao tulikuwa tunaiba na wao. Mungu akayabadilisha. Praise the name of the Lord. Amen. Na Mungu akafanya mambo ya ajabu. Hey. Ukiangalia volume 6 na volume 7, Mungu amenichange kabisa. Uguoni, hata kama sitawaambia mambo mengi, Bwana atukuzwe. Mnaweza tu mkayaangalia maisha yangu na mkasema surely nitamwamini huyu Mungu wa Mûirûrî. Huko ambako ninaibia Gideoni ndi kwa sister yake Wangechi. Kule nilikuwa nimeajiriwa nikiwa shamba boy. Nimewaambia nilikuwa shamba boy, mshahara wangu ulikuwa 3,500. Lakini katika huo ushamba boy nilimwamini Mungu anaweza akainua. Amen. Hii si ya kwamba nina act, hapana. Hii ni kweli. Ambia mwenzako ni kweli. Yule mtu ameosha magari, huyu mtu unaona ameosha magari. Kwa hivyo ninaposema ya kwamba that, sasa huku ni wapi na wewe? Hebu weka hiyo tuone ni gani. At least Mungu ameanza kukuja. Tukiomba anasikia. Angalia change. Ndiye huyo Toma na Erijolo. Hebu simamisha hiyo picha hapo. We cheki. Maombi imefanya kazi hajafanya? Praise the name of the Lord. Na wewe ni ombi langu utoke mahali ambapo upo. Amen. Uende ukipanda mpaka ufike mahali unatamani. Surely there is God in heaven. Peni Yesu makofi. Shangwe na vigelegele. Amen. Sasa nimeomba. Tulianza na wimbo gani? Mahoya nĩmo hinya wa mũgendi. Mahoya nĩmo ndawa ya mathĩna. Kiuga nĩtũhoe na Jehova nĩegũtũigua. Twahoya maũndũ nĩmegũcenjia. Hiyo ni kusema kwa wale hawasikii, tutarudi kwa hii, kwa wale hawasikii. Eti tuombe na tukiomba maombi yatabadilisha mambo ama mambo yatabadilika. Ninasema ya kwamba maombi ni nguvu ya msafiri. Maombi ni dawa ya matatizo ama shida zote. Sasa hapa unasema, unasikia tukisema nituowe, tunasema na tuombe na Jehova tatusikia. Tukiomba mambo yatabadilika. Praise God. Alafu sasa hapa, kwa sababu ya zile ahadi Mungu alikuwa ameweka kwangu na ameanza kutimiza, nikaimba huo wimbo. Unasema kweli Mungu wewe ni wa ukweli na ahadi zako ni za kweli. Hebu weka huo wimbo tena. We wama.
Ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma, wĩ wa ma. Amen. Amen. Wacha ifike hapo. Wacha ifike hapo. Praise the name of the Lord. Sasa hii ndiyo faida ya maombi. Na mahali tumefika ni faida ya maombi. Na mahali tunaenda ni faida ya maombi. Praise the name of the Lord. Arabu reke njuge ũndũ ũthirĩkie ngoma, kũmũthirĩkia tu. Bwana apewe sifa. Kumuiguithia tu kiwaru. Haleluya. Naomba makao nitafutie kanyumba kangu ka ushago. Amen. Atutafutie tu nyumba yangu ya ushago. Kai. Na ya Kiambu tutajenga namna gani? Hebu one. Ndio ujue Mungu anasikia maombi na anatenda. Bwana amesema ndio,
Nani akatae?
Ndio ya
Yake ndio. Akishasema amesema.
Bwana amesema ndio, nani akataa? Hii haijatoka vizuri. Yes, imagine. Haka no guthirikia ngoma tu, haka ni kakiubu kangu ka nyumbani, kanyumba ka ushago. Nikienda ushago mahali ninalala. Amen. Na wakati siko inakaa hivyo, nigaguthirikagia ngoma. Amen. Na huku nimejenga nako nilikuwa nimeajiriwa nikiwa shamba boy. Nilikuwa kazi yangu ni kukamua, kuosha nguruwe. Mwe nguruwe ni ithambagio. Kazi yangu ilikuwa hiyo ya kuosha nguruwe. Amen. Kukamua na kulima eka 5 ya shamba. Hapo hapo ndipo Mungu amenibarikia. Praise the name of the Lord. Sasa wakati nilikuwa ninaomba sikuwa na chochote, lakini haya maombi yamenifanyia haya. Praise the name of the Lord. My sister, my brother, baba yangu ni baba yako. Vile amenitendea naweza akakutendea. Huyu ambaye amenitendea leo anaweza akatenda kwako. Wacha tumwamini na tumtegemee. Wacha tuombe, tumwambie Mungu, wewe umetenda, hata mimi nikumbuke. Anaweza akatenda Jehova Shama. Praise the name of the Lord. Hebu shika mkono wa mtu, msalimie tu, mwambie Bwana atakutendea. Mwambie hata wewe utainuliwa. Mwambie utaenda mbali. Na wewe omba. Mwambie lipa gharama kwa magoti. Lipa gharama kwa magoti. Praise the name of the Lord. Amen. Haya, andika hizi vitabu uende ukasome. Tumesema Matthew 7:7 hiyo tumesoma, inasema ya kwamba ombeni mtapewa. Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wake wa kwanza wa 5 inaongea kuhusu vile kanisa liliomba kwa juhudi, maombi ya mkesha, vile alifanya kazi, ya kwamba Petro alikuwa amepangiwa auliwe. Maombi ya watu ya ushirika, maombi ya ushirika, maombi ya kuomba na kanisa la Bwana inavunja mipango ya maadui na inasimamisha roho ya kifo. Kwa hivyo yale ile tumesema ya kwamba Esther 7 na hii Matendo ya Mitume 12 ni kama inapelekana, ya kwamba maombi ya hawa watu yalizuilia roho ya kifo ifanye kazi, na Mungu akatuma malaika na akaweza kuwakomboa. Kwa hivyo kama tutaomba maombi ya ushirika, maombi ya fellowship, maombi kama vile tunaomba hapa kanisani, tuna uwezo wa kusimamisha maroho ya kifo kupitia maombi.
Praise the name of the Lord. Matendo ya Mitume 16, ukianzia mstari wake wa 16, Matendo ya Mitume tena 16 mstari wake wa 16 inasema kuhusu maombi vile alifanyia Paul na Sila. Hii mnajua sana ya kwamba usiku wa manane Paul na Sila walipotupwa gerezani walianza kuomba, milango ikafunguka, minyororo ikakatika. Kwa hivyo maombi tunayoomba yanaweza yakatufungurishia milango iliyofungwa na maadui. Ni muranyita? Mahoya ni mahingũraga milango. Ile milango uliambiwa hapa utavuka, hapa utafenya, lazima utapenya in Jesus name. Praise the name of the Lord. Sasa kama mwaka ujao mimi nimepewa invitation nyingi sana za kwenda US. Praise the name of the Lord. Wengine wananiambia nitakulipia kila kitu. Huyo ni my cousin naye ako New York. My God. Praise the name of the Lord. Nani angesema Shaba Boy anaweza akaenda ng'ambo? Mwathani arogocwo. Nani anaweza sema hivyo? Amen. Kuna miaka iliyopita Mungu alinifungulia mlango nikaenda State House. Ukiniangalia hapo tunakula na Uhuru State House. Bwana asifiwe. Mpaka niliingia choo ya State House bila kuwa na nini. Nikafunga macho huko nikauliza Mungu, Ngai, nende Ikulu. Praise the name of the Lord. Hello. Alafu nikaenda nikakalia ile kiti, rais anakalia hivyo, aki nikapigwa picha. Niko na hizo picha za Ikulu mimi aliye. Si uombe wewe, si uamini Mungu wewe, si utegemee Mungu wewe. Praise the name of the Lord. Maana Jehova yale ambayo anasema katika haya maandiko anaweza akatenda, anaweza akatenda kwako. Lakini je, unaomba? Umeyatamani maisha mazuri? Amen. Ngari njega nyonaga itwarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, twarithia ngoiga gorogocwo, Ngai wakwa ndũnyihanyi. Ĩ maya
Mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa,
hingĩria,
ingĩria
Ngai wakwa ndũnyihanyihe. Okay, maombi ya Paul na Sila yalivunja minyororo iliyokuwa kwa miguu na kwa mikono pia. Kwa hivyo kazi ya mikono yako kama unataka ibarikiwe, lazima uwe muombaji. Kama miguu yako itakuelekeza mahali baraka zako zipo, lazima uwe muombaji. Maana watu wote huomba, minyororo ambayo hufunga wale wengine kwao inakatakatwa na maombi, na milango iliyofungwa inafunguliwa na maombi. Praise the name of the Lord. For that, kuwa muombaji, mikono yako ifunguliwe. Kuwa muombaji, miguu yako ifunguliwe. Kuwa muombaji, milango yako ifunguke, ndio uweze kufikia baraka zako. Ni Matendo ya Mitume 16 kuanzia verse number 16. Uendelee hivi, utayaona hayo katika jina la Kristo. Sema maombi yana nguvu. Mtu aseme maombi yana nguvu. Maombi yanaweza. Omba, omba, tafute uso wa Bwana, naye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba ndugu, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. First Samuel 30, andika First Samuel 30 from verse number 1 to 19. First Samuel 30 from verse number 1 to 19. Hapa Mungu alikuwa amembariki sana Daudi, na baada ya kumbariki Daudi, maadui wakaja wakavamia baraka zake na wakaenda nazo zote. My friend, unaweza ukawa umebarikiwa, lakini adui anaweza akavamia. But hata akivamia, kwa sababu wewe ni muombaji, praise the name of the Lord. 19 inasema ya kwamba Daudi alirecover all.
Chochote ambacho kilikuwa kimeenda na maadui, Daudi alipata vyote na hakuna hata kimoja kilipotea. Praise the name of the Lord. For that, ukiwa muombaji, hata kama kuna kitu kitaenda, kitakurudia. Example ni hii. Tulipokuwa pale chini, kuna rafiki wangu alininunulia simu, alitoka South Africa. Akaniletea simu mpaka ilikuwa na TV, simu nzuri sana na ya bei kali. Wakati Mungu alinibariki na hii gari KAU hiyo nimewaonyesha, tukaenda kuidedicate kule tent of meeting. Tukirudi simu yangu nikapatia kijana alikuwa anaitwa John, ako hapa. John naye akachukua kabaiskeli akaenda kuendesha ile baiskeli. Kumbe aliweka simu kwa mfuko hapa. Akiendelea kuendesha, simu ikatoka na ikaanguka. Mtu akaichukua na akaenda nayo Githurai. Praise the name of the Lord. Amen. Nikasikia pain, nikaambia Mungu ilikuwa my gift. Naomba simu yangu inirudie. Huyo mtu alienda simu. Alipoenda nayo, alikaa nayo 4 months. After 4 months akanipigia. Alipigia mamangu. Alienda kwa phone book, akaona mam, akampigia. Kamuuliza, wewe kuna mtu labda unaweza jua wa familia yako amepoteza simu? Akamwambia ya. Kuna wa my son ambaye alipoteza simu ya bei sana huko Thindigua. Akamwambia yes, ni mimi nilichukua hiyo simu. Lakini anasema alipofika na hiyo simu kwa nyumba, ati alisikia simu, sauti imemwambia hiyo simu ni ya mtumishi wangu na usitumie. Ni muranyita. After 4 months alinirudishia simu ikiwa mpaka na ile credit nilikuwa nimeweka. Akaniletea kwa church na mimi nikampatia 500 ya kusema asante. My friend, ukiwa na Mungu vyako havitapotea. Na kama vitapotea utaingia tu kwenye maombi na utavipata. Sasa kuna wakati ambao Sister Wangechi aliporwa town. Amen. Akaporwa na akaibiwa vitu. Imagine akiwa town aliomba, Mungu akamwambia pita haka kajia. Huyu town. Mungu akamwambia pita haka kajia. Wangechi alienda mpaka akaonyeshwa mahali wametupa vitu zake. Huyu town. There is God in heaven. Mpe Yesu makofi, shangwe na vigeregere. Hallelujah. Tunaye Mungu. We are serving the living God. Mungu ambaye tukimuita anatuitika. Mungu ambaye anaweza kujibu maombi. Kwa hivyo wakati Daudi aliomba, chochote kilikuwa kimeenda na adui alirecover. You will recover kama utakuwa muombaji. Praise the name of the Lord. Maombi haya, hiyo weza taka uandike ni Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wake wa 21. Inasema ya kwamba huo mstari wa 21 inasema ya kwamba yeye na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Wakati wowote utaita jina la Bwana, Mungu atakuokoa tokana na mipango ya maadui na tokana na nia zote za shetani. Matendo ya Mitume 2 verse number 21. Matendo ya Mitume pia 4:27 to 31. 4:27 to 31. Wakati huu tena mitume walikuwa wameshikwa wakawekwa ndani na wakaambiwa wasiwahi hubiri kwa jina la Yesu. Lakini wakati ambao walishikana, Bible inasema wakaomba, kukawa na tetemeko, wakajazwa na nguvu na wakapewa ujasiri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maombi huleta nguvu, maombi hukukupatia ujasiri. Mtu yeyote ambaye ni muombaji lazima awe na ujasiri na ni lazima awe na nguvu. Praise the name of the Lord. Mnajua Daniel 6, andika Daniel 6 inaongea kuhusu maombi ya Danieli vile ilifunga makanwa ya shiba. Hawakuweza kumla Danieli wala kumlalua Danieli. Ilifunga makanwa ya simba. Maombi yanaweza yakatenda muujiza. Kile kinararua wale wengine, wewe hakiwezi kikakurarua. Kile kinamaliza wale wengine, wewe hakiwezi kukumaliza.
Ndio maana korona ilikuja na ikakuacha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hii ni kama imeisha tena. Amen. Ikiisha na mimi nimemaliza. Ukiona nimefunga kitabu, zile vitabu nilikuwa nataka ushike ndio tuweze kuomba nazo wiki hii yote, uombe na hiyo, uombe na hizo vitabu ama hayo maandiko, itakuwa ni vizuri na utaweza kubarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Mwinulie Bwana mikono yako ukiwa tu umeketi. Inua tu mikono yako, ipeperushe tu mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema tu ukiwa unapeperusha hivyo, sema Bwana Yesu, najua unanipenda. Sio ya kwamba haujasikia maombi yangu. Najua umeyasikia na nitaongezea mengine na ninajua utayajibu. Sitaishi haya maisha vile ninavyoyaishi. Una uwezo wa kuyabadilisha. Bwana wa rehema, nijapo kwako leo, naomba mabadiliko ya maisha yangu, na kuanzia dakika hii, Bwana wa rehema, achilia nguvu zako na uweza wako, anza kuyatengeneza maisha yangu yawe mazuri na matamu. Sema Bwana Yesu, nifanyie jambo, nifanyie jambo, nifanyie muujiza mchana wa leo maishani mwangu. Naomba miujiza ili jina lako litukuzwe na liinuliwe. Ondoa aibu zangu, ondoa fedheha zangu kuanzia mchana wa leo. Bwana wa rehema, nipe maisha rahisi, nipe maisha matamu, nipe maisha mazuri, kwa maana unaweza. Sema Jehova, najua unaweza, najua unaweza. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, nataka uinamishe uso wako. Anza kumuita Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mwambie vile ungetaka akufanyie katika jina la Yesu Kristo. Yeye anasema ombeni mtapewa. Anza kuomba zile vitu ungetaka upewe. Anza kumwambia Bwana kile ungetaka aachilie maishani mwako in the name of Jesus. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi kwa hawa watu wote waliokuja katika ibada. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa yule mama, mzee na kijana. Nimewaambia waombe, nimewaambia wakuite. Mimi naombea msamaha wa dhambi. Maandiko yanasema yeyote nitakayemwaminia aondolewe dhambi zitaondoka. Ninaomba dhambi zao wakasamehewe. Ninaomba dhambi zao zikaondolewe Bwana. Wakati wanakuomba wapatie kile wanaomba. Wengine wanaomba kazi nzuri, wengine wanaomba maisha mazuri, wengine wanaomba kulipiwa deni.